Amechukua jiko lake. Huyu hapa ni Bobu kama mnavyoona, mastaa tofauti tofauti wamehudhuria. Oya, inakuwaje?
Fresh.
Zima?
Mzima.
Nyama.
Nyama kaka.
Mwingi eh?
Eh.
Bwana, tunasubiri ya kwako lini?
Ya kwangu.
Yeah.
Nikipata mchumba nitawaambia.
Au sio bana? Vipi kuhusu Mary ambao umekuja naye siku ya leo?
Tumekuja wengi.
Right.
Masista zangu hao wako hapo.
Okay. Okay, labda sherehe hii iwe kama wewe, japokuwa bado hujafika sehemu ya tukio, lakini umeshakaribia. Wewe kama wewe, unamshauri nini yule mtu ambaye bado hajachukua jiko na wewe mwenyewe ukiwemo ndani?
Hajachukua jiko.
Yeah.
Watu chukue jamani, tusije unajua tunaweza kufa bila kuoa, inaweza kuwa ni vibaya, tunaacha watu wana manunguniko sana.
Yes.
Ni bora hata unakaacha katoto.
Right.
Wanakuwa na kuona kupitia yule mtoto ndio.
By the way, hongera sana kwa ngoma ambayo hivi sasa unaifanyia challenge. Naona inatembea vizuri.
Ndio.
Umejisikiaje kama wewe kwanza?
Ni mimi niseme tu waga nashukuru watu ambao wananifuatilia. Watu ambao wananifuatilia kila siku wanakuwa wanani surprise, kila siku wanakuwa wanani surprise.
Alright. Yeah. Okay.
So niseme tu nawapenda sana.
Okay.
Kitu kama hiko.
Bana, ndoa kama ndoa wewe unaichukuliaje wewe?
Ni kitu kigumu sana ambacho mi naogopa, yani ndo maamuzi ya mwisho ambayo nasemaga haya ndo naenda kuamua, yani naamua kabisa.
Okay.
So mepesi kwangu yani.
Sio bana. Bana, umesema Mary umekuja naye, umekuja na wengi zaidi ya Mary. Lakini siku hizi umekuwa ukihusishwa sana, upo kwenye mahusiano na Mary. Hilo swala umeliwekaje wekaje kwanza? Kwa kuwa umeshaliongelea, lakini nahitaji hata leo uliongelee kwanza.
So niseme tu yani mi Mary nishaongea sana, ni dada yangu na najua posti mnaziona kuwa Mary ni dada yangu. Na huo ndo ukweli. Pengine wengine wanatengeneza kwa ukaribu. Unajua watu mkiwa na ukaribu na furaha yenu watu wanakuwa wanatafuta maneno ya kuwatenganisha pengine. Yani kuna mpaka ndugu zake wa Mary wanamfuata Mary, wanaongea vitu vingi wakati sio mambo ambayo yapo. Yule dogo ambaye alifanya interview ukiangalia tu ni dogo tu ambaye anakuwa haipo serious ya heshimu watu. Na wao wanaangalia interview za kufanya na ambazo hazina za kufanya. Wasifanye tu ili kwa faida ya views. Wao wanaangalia hiki kitu anamfanyia nani kina ukweli? Hakina ukweli. Yule dogo anaishi sijui wapi kule, mimi naishi huku. Kwanza mimi sina mazoea naye. Sawa? Alafu anakuja kuongea vitu kama vile na unaamini, inakuwa sio poa yani. Ndio.
Ushauri wako ni upi kwa wale vijana wapambanaji ambao wanataka kufika hatua ambayo hivi sasa wewe umeipiga?
Tupambane. Hakuna mwenye bidii ambaye anakosaga mafanikio. Kila mwenye bidii lazima apate kile ambacho anakitafuta. Hata sisi wote sio kwamba tumejipata, bado tunapambana, yani bado tunajitafuta, tupo chini sana. Kwa kama yeye ameanza, asizani eti sisi tuko mbali, akiweka bidii anaweza akaja hata kanipita. Kwa kitu cha kufanya ni yeye tu aweke bidii, asijiogope.
Na tamani tungezungumza sana mambo mengi sana kuhusiana na kazi yako na mambo mengine binafsi, lakini kwa siku ya leo nahisi muda hautoshi, sababu tumekuja kushiriki sherehe ya ndugu yetu. Asante sana kaka.
Sawa sawa.
Bana, nadhani kama unavyoona nimemalizana na Bob GM. Twende huku nikuonyeshe wale ambao siku ya leo wamefika hapa. Kuna huyo hapa Mwagasombe amefika na kuna wengineo kibao wengi sana wamefika, lakini kwa kuwa tupo sehemu ya tukio, sio vibaya tukapiga story na waliopo hapa. Au bana? Oye, inakuwaje?
Safi.
Mzima?
Uhakika.
Unyama?
Kawaida.
Mwingi eh? By the way umependeza.
Ah, asante. Ila kawaida.
Kawaida. Bana, unawashauri nini wale ambao wanaingia kwenye ndoa sasa hivi wewe kama wewe?
Ah, mi sina ushauri. Sina ushauri maana umri wangu haujaruhusu kumshauri mtu. Ukifikia nitakuwa na shauri.
Labda wewe tukuone siku zijazo ukiingia kwenye ndoa au
Ah, ai sijui. Sijui kwa sababu sijawa na huo uhakika kuingia kwenye ndoa au kuingia kwenye mahusiano yoyote.
sio bana? Neno moja kwa wale ambao wanaotazama kwa sasa hivi.
Neno. Ah, big up sana tu wapambane. Si unajua tena? Maisha. Lazima kila mtu apambane na maisha yake. Sio kufuatilia mambo ya watu. Utakuja ulale nje.
Labda neno la mwisho kabisa, unawashauri nini wale ambao wanataka brandi kama ambayo unayo wewe kama wewe?
Mimi simekwambia bro. Mimi sijawahi kushauri mtu.
Wale ambao pengine wanahitaji wafuate nyayo zako, sasa hivi wewe umekuwa maarufu zaidi na tofauti na watoto wa kike wengine, labda wewe unaweza kuwashauri kipi, wapi watumie njia gani ama wafanye nini?
Ah, Mimi sijui, kila mtu na nani na life yake, kila mtu na maisha yake. Kwa mimi siwezi nikamwambia eti fuata haya utakuwa sawa. Hapana, mimi sijafikia tu umri ule wa kuanza kukaa chini na mweka mtu chini na kuwa namshauri ndugu yangu fanya hiki. Mimi huko sikwagi.
Bana, shukrani sana. Bana, natamani tungeongea sana lakini nahisi maneno yamenikaukia, lakini kwa kuwa bado tupo sehemu ya tukio, watu ni wengi kibao kama mnavyoona hapa. Lakini shukrani sana kwa ambao walikuwa nasi mwanzo mwisho.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.